Tumekuwa tukijifunza kuhusu kumkaribia Mungu. Bwana asifiwe. Na Sunday iliyopita tulijifunza kuhusu kwa nini kanisa la sasa liko na uhusiano hafifu na Mungu. Bwana asifiwe. Na tukataja mambo kadhaa. Nani anaweza nikumbusha moja? Tulisema kwa nini kanisa la sasa liko na uhusiano hafifu na Mungu. Kuna vitu. Ya kwanza tulisema nini? Hakuna njaa na kiu.
Na kiu.
Bwana asifiwe sana kwa ajili yake, kwa sababu ukiwa na njaa utatafuta hiyo kitu ambayo una.
Amen.
Ukiwa na njaa utatafuta chakula, lakini kama kuna vitu vingine vimejaza na kwa tumbo, kama tumbo imejaa hautatafuta chakula. So wakati mwingine tunajaza vitu vingine katika mioyo yetu, sasa tunakosa kuwa na njaa na kiu kwa sababu ya Mungu, na hiyo ina affect kanisa kwamba tunakaa mbali na Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tulisema ya pili, kuruhusu mambo ya ulimwengu ama material things kuridhisha nafsi zetu. Vitu tu vya kawaida vya ulimwengu ndio vinatufurahisha, vinaridhisha nafsi zetu mpaka hatuna tamaa ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumejaza vitu vingine. Tukishapata pesa tunasikia tumetosheka. Tukipata mashamba, tukipata watoto, tukipata kazi, tunaona hiyo imetosha, tumeridhika. Lakini haifai turidhike, tunastahili kutamani Mungu sana katika maisha yetu. Tutamani sana ushirika na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
And I believe ya kwamba tunapoendelea kusoma unajiangalia na unarekebisha mahali wewe unapatikana. Bwana asifiwe. Namba tatu tukasema kuna vitu tunaenda viwango zaidi ambavyo inakuwa nini? Si ya manufaa kwetu. Unhealthy extremes. Tunafanya vitu vinaweza kuwa ni vya kiroho lakini tena vinatudhuru. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunaenda viwango vingine zaidi ya vile inastahili. Kila kitu kina kiasi.